Pride.
Kutoka nchini Ujerumani kuna uteuzi umefanyika wa mtu aitwaye Mr. Joe Isaya Chialo ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa utamaduni ambaye ana asili ya nchini Tanzania. Chialo anatajwa kuwa waziri wa kwanza katika serikali ya Ujerumani na barani Ulaya mwenye asili ya Tanzania. Mr. Chialo ni mzaliwa wa jijini Bonn nchini Ujerumani mnamo mwaka 1970, hivyo ni raia wa Ujerumani kwa kuzaliwa, akiwa ni mtoto wa balozi wa Tanzania nchini Ujerumani wa miaka hiyo, Balozi Isaya Chialo, ambaye mbali na Ujerumani pia alifanya kazi kama balozi wa Tanzania nchini China na Japan kabla ya kurejea nchini Tanzania baada ya kustaafu. Mama mzazi wa Joe ni Teopista Chialo ambaye ana ndugu wengine waishio jijini Dar es Salaam. Joe ana umri wa miaka 52 ambaye sasa atakuwa na jukumu la kusimamia masuala ya utamaduni nchini Ujerumani. Miongoni mwa sifa za Joe zilizoorodheshwa ni pamoja na kuwa na ushawishi na ubunifu katika masuala ya utamaduni. Kuhusu masomo, Joe amesoma katika shule ya Salesian Don Bosco huko Cologne. Amesomea masomo ya historia, siasa na uchumi kwa miezi kadhaa kabla ya kuachana na masomo na kujikita katika kuimba. Joe sio kwamba amekuwa tu mwanamuziki wa kawaida, bali alifikia hatua ya kusainiwa na lebo ya Sony Music. Mwaka 2002 alisainiwa kwenye kampuni kubwa ya muziki duniani ya Universal Music akiwa ameweka maskani yake huko Hamburg kisha Berlin nchini Marekani. Mwaka 2006 Joe aliungana na wenzake kuunda lebo ya music ya Air Force One Records kwa pamoja na kampuni ya Universal Music wakihusika na kuvumbua vipaji vikubwa vya music. Miongoni mwa wasanii waliopita lebo ya Air Force One Records na wana mafanikio makubwa ni pamoja na Alvaro Soler, Santino Benzuka na The Kelly Family. Mwaka 2020 Joe aliteuliwa na kampuni ya Universal Music kuwa makamu wa rais wa Universal Music Center Europe na Africa, ambapo amefanya kazi kubwa ya kugundua vipaji kutoka barani Afrika na kuwatambulisha barani Ulaya. Mwaka 2016 alijiunga na chama cha Kansela Angela Merkel cha CDU, kisha mwaka 2021 aligombea kiti cha ubunge katika jimbo la Berlin. Januari 2022 aliteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya chama cha CDU cha Ujerumani akipata kura nyingi. Baada ya hapo aliteuliwa kuwa seneta wa utamaduni wa jimbo la Berlin, akiahidi kufanya makubwa kwenye eneo hilo la utamaduni. Uteuzi wake kama waziri wa kwanza mweusi katika nchi kama Ujerumani ni hatua kubwa katika kuunganisha utamaduni wa watu weupe na weusi katika kipindi ambacho kumekuwa na kipindi cha miaka mingi ya ubaguzi wa rangi. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.